Wananchi wa kata ya Kisarawe tu mtaa wa Mwaninga wilaya ya Kigamboni mkoa wa Dar es Salaam wameomba serikali kuu kuingilia kati mazingira yao ambayo yameharibiwa na uchimbaji wa mchanga katika maeneo yao, hali inayohatarisha maisha yao na makazi yao kwa ujumla. Wakiongea nayo TV ilipofika Kisarawe tu, wamesema kwa sasa uchimbaji wa mchanga unahatarisha sana makazi yao, hasa kipindi cha mvua, kwa kugeuka kuwa madimbwi makubwa na kufunga barabara zote, kubaki kama kisiwa, hivyo kupata wakati mgumu wa kupata huduma za kijamii kama hospitali na huduma nyingine. Wameongeza kuwa licha ya jitihada zinazoendelea kufikisha kilio chao na baadhi ya wachimbaji kupewa stop order ya kusimamisha uchimbaji huo, lakini bado wapo kwenye sintofahamu ya kutojua kuwa wapo katika eneo la makazi au kubadilishwa matumizi na kuwa katika uchimbaji wa madini.
Ni mkazi wa mtaa wa Mwaninga. Sasa hivi na umri wa miaka kama 6 tangia nimehamia eneo hili. Lakini cha kushangaza, tulipoingia huku tulikuwa tunaambia ni eneo la makazi. Sasa limegeuka kwamba ni eneo la kuchimba mchanga. Tumejaribu kufuatilia maeneo mbalimbali, hasa kwenye ofisi ya mtaa wa Mwaninga, viongozi wapo, mtendaji yupo, mwenyekiti kaimu mtendaji yupo na mwenyekiti kaimu wake yupo. Lakini mambo ya ajabu, kila tukifuatilia tunaambia hivi, tunaambia hivi. Sisi wananchi hatujui. Mimi ninachofahamu ni kwamba panapotokea jambo lolote la kwamba kama kuna maendeleo, wananchi wanaitishwa mkutano, wanaambiwa kwamba kuna 1, 2, 3 na wananchi wajue. Sasa hili jambo limefanywa kama ni la kibinafsi. Ukienda kwa viongozi wanakuambia hali hiyo, ni kila mtu ana eneo lake anauza. Sasa mbona hatuambiwi wana mtaa au wana kijiji? Kwa hiyo ndugu mwandishi wa habari, tunaomba mtusaidie hili jambo, kwa kweli limeshakuwa ni kero. Kama mwenyewe unavyoona, miundombinu imeharibiwa, barabara hakuna, barabara imekuwa ni ya wachimba mchanga. Sisi hatuna haki ya kupita humo, hata kama mtu na kibasikeli chako hupiti. Tumelalamika sana ngazi ya mtaa, tumeenda ngazi ya kata, na wakati mwingine tumejaribu kwenda hata mpaka kwa mkuu wa wilaya. Sasa kwa mkuu wa wilaya kule tukutana na msaidizi wake, tukamwelezea hiyo hali, lakini mpaka leo ni mwezi wa pili hakuna kinachoendelea. Kwa hiyo tunaomba mtusaidie sisi wa Naam. Hii kero ina muda kama miaka 4 alivyozungumza kiongozi wetu hapa. Huyu mwenyekiti wa mjumbe wa serikali, ni mjumbe wa shina la, kama alivyosema, ni mwaka wa 4. Wanachimba mpaka, yani hata mwenyewe ukiangalia ulikopita huko, nyumba ya mtu ya kuingia nyumbani, yani chimbo limeingia mpaka mlangoni. Tunashindwa kuelewa huu utaratibu ukoje? Na haya machimbo yanaendelea usiku kucha. Hawana utaratibu wote, wanajichimbia usiku kucha. Hakuna uongozi unaodhibiti eneo hili usiku kucha. Ukiangalia wakati mwingine kuna wagonjwa wa maradhi mbalimbali, kuna mama na wajawazito wanatakiwa kwenda hospitali, wanapita wapi? Boda boda, ukimwambia boda boda njoo tusaidie hapa kumpeleka mgonjwa kupeleka hospitali, anakuambia huko bwana siji, hakuna miundombinu nzuri ya barabara. Kwa hiyo ndugu mwandishi wa habari, naomba mtusaidie hili jambo. Kwa kweli tumechoka.
Yangu ilibomoka, ilikuwa ni ya udongo ikabomoka, alafu ni maji yakawa yamejaa ndani kwangu, nikawa nafanya kazi ya kukupa. Kwa hiyo mwanangu nani alizama chimbo hili, mwanangu akawa ameokolewa mtoto mwenzie. Mtoto wake ndo babake, sijui kaenda wapi, ana miaka 15 ndo aliyomuokoa. Narudi anaambia mwanao alikunywa kibaba leo ungezika. Nikasema ningezika eh. Kivipi? Ushukuru sisi tumemuokoa, kichimbo hili lilijaa maji top. Nikaona, nikasema sawa, wache wafe ndo nao yataka. Tunawaambia watuhamishe, watupe hela tuhamishwe, hawataki. Wanasema huko wanakaa kwani wanakaa watu huko? Huko hawakai watu. Tukasema ishara, si hatukai watu. Afu siku ya kuja kutafuta nani ya kula, tunakuja kila nyumba kula. Mimi nikasema mimi sipigi kula miaka inakuja, sipigi kula yoyote.
Mnavyoniona. Sababu makelo imetuuma sana. Mimi kweli nilikaa chini kakaa nikalia. Nikasema sawa, mwache afe. Alafu akitoka hapo anakuja kutoa lambilambi. Sichukui hata 100. Angeacha angekufa mwanangu.
Mwanzoni hapa palikopo barabara ilikuwepo kutoka huku mpaka huku. Mimi hapa nimekuja 93. 93 siku ya Alhamisi. Unaona bana, moto kulikuwa barabara kutoka mpaka kule. Unaona? Wakati wa jamaa tulikuwa tunapita hapa njia nzuri tu. Lakini kwa sasa hivi atapita wapi? Atapita hata moto bali na sio wewe peke yake, watu wengi wanalalamika. Unaona? Nini hatupite, wananchi hatupiti. Unaona, wanatoa pikipiki hawapiti. Unaona? Kwa nini? Mbona tunapata tabu? Unaona, wenzetu wanafaidika, sisi tunapata tabu.
Ni kama wananchi wa huku au wachimbaji mlishirikishwa kama wanakuja huku?
Hakuna hajashirikishwa hata kidogo. Tunaona tu wenyewe wanaamua wenye maeneo yao, wanauza, wanachimbisha tu. Mpaka wanaingilia sehemu zingine za watu kama huko.
Iliamua huku kuwa mji. Na sasa hivi kunakuja nini? Na kujenga makampuni. Unaona? Hata viwanda ya makazi.
Viwanda na makazi
Unaona? Hata rais alipokuja kwenye mkutano wa kufungua kiwanda fulani hapo kati hapo, alisema kwamba makampuni wote wachukue, watafute maeneo katika kanda hii hapa kama eka 3,000 au ya kujenga makampuni. Sasa eneo hii kanda hii kama unavyoona ni nzuri mno mpaka kule. Lakini sasa tumeingiliwa na watu kama hawa wanachimba machimbo. Na machimbo wanachimba, vibali wanapata vipi? Kama serikali ilikusudia huko hakuna kuchimba machimbo Dar es Salaam, hawa vibali wanapata wapi? Na maana waziri mkuu, waziri wa ardhi na mazingira huyo anajua hiki kitendo kinachofanyika hapa. Hii tunahoji sababu wanaziba hata njia. Huyu Msangi njia yake ile pale ya kwenda kwenye shamba lake leo hakuna kwa kupita. Na sisi sasa tumeshatengwa kama visiwa sasa. Mtu anakuja anaongea, ukiongea wewe unakuwa kama mtu una fitina na huyu mwenye chake.
Sisi kero yetu, ndugu waandishi wa habari, ni juu ya watoto wakati wa mvua wanaenda shule. Unakuta maeneo ya haya maji yamejaa. Unakuta kuanzia mwezi wa tatu mvua ikiwa nyingi, watoto wanakaa zaidi ya mwezi hawaendi shule sababu machimbo maji yamejaa yote yameishia darajani. Haya, muda mwingine sisi tunakuwa wajawazito, wakati ule wa kwenda kujifungua maji hapo hata kuita pikipiki, unatembea huko kwenye uchungu mpaka uvuke daraja au unyenyuliwe. Ndugu wananchi, kero yetu ni hiyo, tunaomba jamani mtusaidie. Yani sisi tunaumia juu ya watoto wa shule, wanasita kwenda shule. Kwa hiyo mimi kero yangu ndugu waandishi wa habari ni hilo.
Ndio barabara ya mtaa katika maeneo haya, lakini angalia ilivyo, yani walivyoiharibu. Na kama wanachimba ina maana hawafuati hata utaratibu. Wameelewa kabisa kwamba ni barabara. Kwa misingi hiyo tunayoishi huku tunategemea bustani bustani. Kwa hiyo mazao yetu tunabeba kichwani mpaka kufika eneo la soko kwa kupita njia za porini porini, vichochoro, kwa sababu ukipita barabarani barabara haipitiki. Kama tulivyokuja huku na njia za michochoro ndivyo tunavyofanya. Sasa maisha haya tutaenda nayo mpaka lini? Hii siku kuniweka kizuizini kabisa. Na sio kwamba niko peke yangu, mji unaendelea. Kuna watu huko, kuna maviwanja na njia waliokuwa wanaipita akina Msangi saa zingine walikuwa wanazunguka kule. Lakini kwa leo hii hamna. Kwa hiyo ombi hapa watusaidie barabara hii, na wachimbaji wapo. Waliochimba wakaiharibu waeleze basi waje waitengeneze. Kama serikali sio mradi wao, yule mtu yupo aje aitengeneze barabara hii. Kuna njia nyingine ya kati pale wameiunganisha, na hii sio mwisho. Tunaomba kule mbele, uende kule mbele uone huku kuna shimo, Na upande mwingine kuna shimo. Ina maana kwa vyovyote hii imeshakufa barabara hii, kwa sababu yale maji sasa yanapita chini kwa chini. Je, kutakuwa na daraja la kuweza kuunganisha watu tukapata nani njia ya kupita?
Jitihada za kuwatafuta viongozi wa wilaya ya Kigamboni hazijazaa matunda baada ya kupiga simu na kutopokelewa, lakini tunaendelea kuwatafuta kwa ufafanuzi zaidi.